Karibu mtazamaji wa Tifu TV katika makala hii ya upasuaji wa maradhi ya tonsils yanayoendeshwa na madaktari wa hospitali ya KMKM Kibweni na madaktari wa Zanzibar Outreach Program ZOP. Imefanyika leo katika hospitali ya KMKM Kibweni. Mimi ni mtayarishaji wako Abdallah Musa nikishirikiana na Hilali Kasim wa Tifu TV. Imeelezwa kuwa mashirikiano mazuri yaliyofanyika kati ya wazazi wa watoto waliofanyiwa upasuaji wa maradhi ya tonsils na wagonjwa wengine imepelekea kufanyika vizuri kwa upasuaji huo, na kwa siku ya leo wanatarajiwa kufikia takribani wagonjwa 20. Hayo yameelezwa na mkuu wa kitengo cha mama na mtoto Dr. Ali Khamisi Sinyori wa hospitali ya KMKM Kibweni na mkuu wa kitengo cha upasuaji Fatma Hamad.
Kambi yetu inaendelea vizuri. Hii ni kambi ya upasuaji ambayo ni kawaida ni mwendelezo, na safari hii tuna wagonjwa takriban 40, lakini kwa siku ya leo tunawafanyia wagonjwa 20 ambao 16 ni watoto na wanne ni watu wazima, ambao watatu ni wanawake na mmoja ni wa kiume, mwanaume. Hawa watoto sasa hivi tumeshafikia idadi kama ya watoto 14 na tunaendelea na malengo yetu yanaweza, tunatarajia kumalizia hawa wagonjwa wetu kufika idadi ya watu 20 kwa jumla kwa siku ya leo.
Kwa jina naitwa Fatma Hamadi Suleiman, ni theater nurse in charge katika hospitali ya KMKM Kibweni. Tunashukuru kwa upande wa leo, shughuli zetu zimeenda vizuri kama tunavyotarajia na tunaendelea vizuri tu mpaka sasa hivi kwa mashirikiano ya wazee na sisi na ZOP tunaendelea vizuri na matibabu yetu. Alhamdulillah, hakuna changamoto kubwa iliyojitokeza mpaka sasa hivi, tunashukuru.
Naye Dr. Khalidi kutoka Zanzibar Outreach Program ZOP amewashauri wazazi wa watoto na wagonjwa waliofanyiwa upasuaji huo wa maradhi ya tonsils kutokula vyakula vya sukari, vikali na baridi ambavyo vinachangia maradhi haya ya tonsils, pamoja na kutumia fursa za afya zinapotokea.
Nikasema labda maradhi haya ya mafindofindo na vinyama vya pua vinaweza vikawa vinachangiwa na watoto kutumia vitu hivi wanasema vinavyosababisha allergy kwa ujumla wake. Na hivi ni vitu kwa mfano vitu vya baridi, vitu vile vya madukani vyenye rangi rangi, kwa mfano sijui mafalfala, vya askrimu, ubuyu. Hivi vyote vitu ambavyo vinachangia watoto kupata maradhi haya ya mafindofindo na vinyama vya pua. Kwa hiyo tunaasa wazazi particularly hawa ambao pengine washafanyiwa, kwa sababu ipo tendency ya vinyama vya pua kurudi. Kwa hiyo ikiwa mtoto ataachiwa tu aendelee kutumia hivi vitu, basi huenda vitu kama hivyo vikawa vinarudi.
Nao wazazi wa watoto na wagonjwa waliofanyiwa upasuaji wamesema huduma zilizotolewa na madaktari wa KMKM na ZOP ni bora na hali zao za afya zinaendelea vizuri.
Naitwa Saida Abdallah Hamisi, natokea Matarumbeta. Huduma zao ni nzuri, nashukuru alhamdulillahi. Mwanangu alikuwa yupo hali yake sio nzuri, lakini tangu kufanya operation yupo vizuri, nashukuru sihaba.
Jina naitwa Zuhura Hamud Salim, mwanangu anaitwa Shumaila Nasor Salim. Kusema la kweli, mwanangu kwa sasa hivi anaendelea vizuri, ila mwanzo tangu ni mzae huyu anasumbuliwa na mafua, hajawahi kupoa mpaka sasa hivi ana mafua. Na kikubwa kilichonileta, nilienda naye kwanza Mnazi Mmoja, tukaanza matibabu. Tulipoanza matibabu akataka kufanyia operation, ila akakutikana kwamba ana tatizo. Kukutikana kwamba ana tatizo, kwa hiyo hakufanyiwa tena operation, akahairishiwa. Nikaenda tena kwa mara nyingine, nikapangiwa tarehe ya mbali.
Kama mpaka mwezi wa 8 ndo anaweza kufanywa tena. Kwa hiyo lakini wakanishauri kwamba KM kuna kempo, nije niungane nao ili niweze kumfanyia operation mwanangu.
Mimi naitwa Saleh Abubakar Abdallah, ni mzazi wa mwanangu Jabiha Saleh Abubakar. Kwa kweli nashukuru kutokana na jinsi alivyoona matibabu moja kwa moja yamekwenda vizuri na hali ya mtoto inaendelea vizuri sana. Tofauti na tulivyotarajia, lakini tunaishukuru kwa sababu huduma nzuri sana kabisa. Na watoto wako update kwa sababu tena wanakwenda kwa haraka na wanapata nafuu, unaona haraka haraka kama Mwenyezi Mungu alivyojalia jinsi watoto wale walivyokuwa. Huwezi kuamini, lakini hospitali ya KMKM ya Kibweni ni hospitali mojawapo kitovu hasa Unguja, hususa kwanza madaktari wake wako vizuri kila idara, wako vizuri kila idara, maana wanakupa yani kwa fupi ushirikiano A to Z. Wewe mwenyewe unajisikia raha sana. Raha sana, na wengi naona bila shaka wamefuatilia hili zoezi, kila mmoja anamuuliza yuko very satisfied kutokana na hili zoezi jinsi linavyokwenda hapa hospitali ya KMKM.
Kambi hiyo ya upasuaji wa maradhi hayo ya tonsisi itamalizika kesho. Mimi ni Abdallah Musa nikishirikiana na Hilali Kasim.